Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la shabiha lahu wa la mathila lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qa'idana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi la salatan wa salama daimain bidawam mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman waj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna min ibadika as-salihin mukhlisina mukhlasin birahmatika ya arhamar rahimin. Ama ba'du, ibadallah, usikum wa usi nafsi mudhinibatan bittaqwallah. Ittaqul ilahu alamin fa innaha izzun wa hirzun fid dunya wal marji'i fiha ghina darain fastamsiku biha walzam tanalu ma tashtahi wa tad'i. Alhamdulillah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami bayinatihi: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wa kama jaa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna ar-rajula ja'a ila nabi sallallahu alayhi wa sallam wa qala ya Rasulullah awsini. Faqala sallallahu alayhi wa sallam la taghdab. Farada miraran wa qala nabi sallallahu alayhi wa sallam la taghdab. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru al-Haq subhanahu wa ta'ala na kushahidilia hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kushahidilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni kipenzi wake na mjumbe wake, na mtume alimtumiliza kuongoza watu katika kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru la hidayah. Sala na salamu zimwendee kiongozi kama huo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na ali zake na maswahaba zake na waumini wote wanaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislam, Al-Haq subhanahu wa ta'ala anasema, anatuhusia ama anatuelekeza katika uchamungu. Katika Suratul Hashr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahusia waumini na sio watu wote. Anahusia waumini kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wanapata kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafuatiwa na kujihesabu, auto evaluation. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, anasema kulikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamweleza, ya Rasulullah, ausini, naomba unipe nasaha, unipe nasiha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la taghdab, usitangulize hasira, usiwe mwenye hasira, usiwe mwenye kukasirika.
Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba yetu ya leo, kwa muda mchache au muda mfupi, tutaongelea au kupata mafundisho na masomo na mazingatio inayopatikana katika kisa ya Imamu Shafi'i na mwanafunzi wake Yunus ibn Abdul Ala. Hawa waimamu wakubwa wakina Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa ni watu Mwenyezi Mungu kawainua na akawatukuza. Walikuwa na wanafunzi wengi au wafuasi wengi, mamia, maelfu. Yeye mwenyewe Imamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa ni mwanafunzi wa Imamu Malik, na Imamu Ahmad bin Hanbal alikuwa ni mwanafunzi wa Imamu Shafi'i. Na katika wanafunzi wa Imamu Shafi'i tunapata kuna wakina Ismail bin Yahya, wanachuoni wakubwa wakubwa katika umma wa Kiislamu, wakina Yusuf bin Yahya, wakina Al-Harith ibn Daud Al-Muhasibi, tunakuta wakina Yunus ibn Abdul Ala. Lakini katika hutuba yetu ya leo tukigusia mafunzo na masomo iliyopitikana kati ya imamu mkubwa kama huu na mwanafunzi wake Yunus. Kuwa imamu, ndugu zangu Islam, sio Hassan Shaaban anapanda kwenye mimbar anazungumuza leo, anakuwa na si anatuzungumzia mbele yetu, anakuwa ni imamu. La, ni Hassan Shaaban. Ukienda mbali muite mwalimu, ukienda mbali muite ustadhi, hapana imamu. Siku moja katika majlis, katika vikao ya elimu ya Imamu Shafi, akiwa na wale wanafunzi wake na wafuasi wake, ikadara hiwar, ikadara mujadala baina yake na yule mwanafunzi. Yani kulikuwa masala wakijadiliana. Yule mwanafunzi Yunus ibn Abdul Ala hakukinaika na maneno ya shekhe lake Ali Imamu Shafi, akawa na hasira, akatoka katika majilisi hiye, ile majilisi Imamu Shafi, akatoka na hasira, akaondoka, akarudi nyumbani. Kwenye hadithi Mtume anasema la taghdab, usitangulize hasira. Fikiria majilisi aliyokuwa, fikiria mbele ya nani aliyokuwa, fikiria kwa siri, kwa hasira ndogo inamuharamishia mambo mengi baina yake na baina Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Fussilat aya yake ya 36, ikiwa hatujakosea, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na kila shetani anakuja kukuletea wasiwasi ya kukupatia hasira, ya kukuletea ghadhabu, basi jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jiproteje na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutokana na hasira. Jua kama ni shetani, sio hizo hasira zako. Shetani anataka ni kukuharibia ni wewe. Utakuwa na raison ama hukuwa na raison, lakini mwenye atapata hasara itakuwa ni wewe. Alipoondoka Yunus kuelekea nyumbani, ilipoenea jioni, Imamu Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu akatoka nyumbani kwake akaenda kwa mwanafunzi wake. Fikiria, ni Imamu Shafi tunamzungumzia, anaenda kwa mwanafunzi wake. Kwanza fikiria mwalimu, na sio mwalimu wa kawaida, anaenda kwa mwanafunzi kwa kuwa alimwona mwanafunzi anatoka katika ile majlisi, katika ile vikao na hali ya hasira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ali Imran aya yake 134, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walkadhimina alghaidha Wal afina aninasi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wale wenye kujiziwia na hasira yao, na wale wakatanguliza msamaha kwa wale waliowakosea, na wale wakaenda mbali zaidi baada ya kukosewa wakarudisha ihsan, wakawafanyia wema kwa wale waliowakosea. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anataka hawa watu wenye kusamehe. Katika hii aya tutapata Allah subhanahu wa ta'ala, katika hii aya tutapata Allah subhanahu wa ta'ala anagawa watu katika maratibu tatu. Anagawa watu katika maratibu tatu. Watu gani? Wale watu wenye kujiziwia na hasira, si watu wote, wale wenye kumiliki wakati hasira zinataka kumpanda anazimiliki kuzigarde, asipandishe hasira ama asiwe na hasira. Malgré ça, mais Allah subhanahu wa ta'ala anawagawa mara tatu. Anasema martaba ya kwanza ni wale alkadhimin alghaidha, anasema ni wale wenye kujiziwia hasira zao. Baada ya kujiziwia, alijiziwia hasira, lakini yule hakumsamehe, alimkosea, hakumsamehe, lakini akajizuia hasira, akajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasta'idh billah, akajikinga a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hizo hasira zitamkuia, lakini hizo hasira ile msamaha hakutoa. Martaba ya pili katika hii aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala afina linas, baada ya kujizuia na hasira pia wakaenda plus loin, wakafanya nini? Na wakasamehe wale waliowakosea. Na martaba ya tatu ndio waliokuwa kwenye daraja iliyokuwa juu zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu yuhibbu wal afina ninasi wallahu yuhibbul muhsinin, ni wale baada ya kukosewa na wakajizuia na hasira zao, wakasamehe waliowakosea na wakatanguliza wema kwa wale, wakatanguliza ihsan kwa wale waliowakosea. Na hii si kawaida. Mtu aliyokukosea ushamsamehe, kisha ndo unaenda unampatia na kitu, unaenda kumpresente na kado au unaenda kumpresente na kitu yoyote, haiko kitu ya kawaida. Hawa njoo watakuwa na mitume kwenye daraja moja. Imamu Shafi radhiallahu ta'ala anhu akaondoka akafika nyumbani kwa Yunus ibn Abdul Ala, mwanafunzi wake, jioni usiku. Alipomgongea akauliza Yunus, man bilbab, nani mlangoni, nani yuko mlangoni? Imamu Shafi akasema Muhammad ibn Idris. Anasema Yunus, fakartu kullu man yahmilu hadha al-ism Muhammad ibn Idris illa Shafi'i. Akasema nili majina ya wenye kubeba hii jina Muhammad ibn Idris ilinijia kwa akili katika mji wote, katika mji isipokuwa Imamu Shafi'i peke yake. Yani hakutegemea, hakutarajia. Ni kama kiongozi mkubwa anakuja nyumbani kwako yenye ulikuwa hutarajie. Na wengi Imamu Shafi'i wengi hawajue kama anaitwa Muhammad katika zama zetu, na wengi kwa kuwa jina linalojulikana Imamu Shafi ni Imamu Shafi peke yake, lakini anaitwa jina lake ni Muhammad ibn Idris. Ni kama jinsi kuuliza wengi Imamu Bukhari, tunasikia Sahihi Bukhari, jina lake nani? Wengi hawajue. Ukamwambia rawahu Muhammad ibn Ismail, atakwambia hii haiko sahihi kwa kuwa haija rawi hii hadithi hajakuwa Bukhari. Unamwambia huyu Bukhari jo Muhammad ibn Ismail. Wengi ni jina najulikana, sio jina lake, ni jina ya kijiji, ni jina ya muji. Na Imamu Shafi ni hivyo hivyo, hajategemea kama ni shekhe lake. Alipofungua mlango akashtuka, fafajitu bihi, akasema fafajitu bihi, nikashtuka kumwona imamu wangu mbele yangu. Mimi nilichukulia ni masala madogo, ni ghadhabu kidogo, ni hasira ndogo tu, nitaenda baada ya hasira nitarudi na tutaendelea tu kama kawaida. Anashangaa kuona imamu anakuja mbele yake. Imamu Shafi'i akamweleza, ya Yunus, hapa ndo masomo ya kuzingatia iko katika hotuba yetu. Akamweleza, ya Yunus, tajmauna mi'at ulufu almasail fatufarikuna mas'alatu wahida. Akamwambia Yunus, Sisi tunakutana katika masala mengi, malaki ya maelfu ya masail ya mambo mengi natukusanisha sisi, tunakutana katika mambo mengi. Masala moja ndio itakuwa sababu nichukulie hasira, masala moja ndio sababu ya kukata undugu kati yetu. Na hii hali yetu katika zama zetu, tunakutana, ulilelewa na ndugu yako nyumba moja, mtoto wa baba yako, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa sijui ya nani, ulilelewa na majirani yako mtaa moja, mkacheza football, mkacheza mpira pamoja katika barabara, mkafanya la kufanya, unashirikiana na mwenzako katika biashara, muko na vision moja, muko na objective moja katika biashara yenu, yani muko na mnaendelea kuboresha mambo yenu. Lakini kaja siku moja tu yote mkasahau kwa jambo moja tu ndogo ilitokea ya kuikhtalifiana. Ya Yunus akaendelea kumweleza, la tuhawil an tantasira fi kulli dhi ikhtilaf. Akamwambia Yunus, usijaribu kuwa mshindi, usijaribu kujiona wewe ni msawa katika kila jambo, unakhtalifiana na mwenzako, unakhtalifiana na wengine. Usijaribu kujiweka kuwa mshindi, kwa kuwa wewe waweza kuwa na nadhar, waweza kuwa na maoni na mwenzako aliyokuwa mbele yako ana maoni mengine. Ya Yunus, waweza kuona hapa katikati kuna shifre, kuna namba inaandikwa 6, aliyokuwa upande wa pili anayesoma ni nef. Kisha ona dai ona haki na anadai na haki, kisha ona dai haki yako ni 100 kwa 100, yake sio 100 kwa 100. Ya Yunus, masala ikhtilafu haiko masala kuachana, ni jambo ya kupatiana udhur, ya kusamehana. Ile ni mtizamo yangu mimi, ni mtizamo wako wewe, na tunapita tunasamehana na tunapitilia mbele. Akaendelea kumweleza ya Yunus, la tahdimu aljusura, la tahdimu aljusur alladhi banaitaha wa abartaha kad tahtajuha yawman ma. Akamwambia ya Yunus, usivunje hizo daraja, usivunje daraja ulizopitia katika parkuru yako, katika parkuru yako unapitia pitia kwa kufaulu katika maisha yako, kuna maparkuru unapitia, usijaribu kuharibu, usijaribu kuharibu. Ushavuka ndio, lakini usijaribu kuharibu. Huenda kuna siku utakuja kuhitajia ile daraja uliovukia. Akaendelea kumweleza ya Yunus, akrihu lkhatwa daiman wala tukrihu almukhti. Akamwambia Yunus, chukia kosa, chukia kosa aliyofanya mtu, lakini usimchukie aliyofanya kosa, usichukie aliyofanya kosa. Ya Yunus akaendelea bado kumweleza, bighadhabi kullu qalbaka almasiya wasameh wasameh warhamu alasi. Akamwambia ya Yunus, uchukie, uwe na huzuni kwa kila jambo mbaya inafanyiwa mbele yako, au aliyofanya jambo lolote la masia, la dhambi au la kukera, la shari, likuudhi, yani wewe ulichukie, umsamehe ule aliyotenda hilo dhambi, umsamehe na uwe naye na huruma. Ya Yunus, i'takide kula alqaul wala ta'takide alqail. Akamwambia ya Yunus, jambo lote, neno lolote au jambo lolote linafanyiwa mbaya, ulitakidi, ulifanye, ulikosoe, lakini uwe na heshima, uwe na adabu, uwe na heshima na adabu kwa yule aliyofanya ile kosa, kwa kuwa au tabia ya mwanadamu hatokafanya jambo nzuri 9 wa 90, yani 99 unafanya mambo mazuri mazuri, watu wote wanakuaplaudire kwa mambo mazuri, lakini siku moja utakuja kufanya jambo moja ndogo peke yake mbaya, watu wote hawataona ile mazuri yote uliwahi kufanya, yote itakuwa ni ile jambo mbaya inaenda kuharibu mambo mazuri. Kama ilivyokuja hali ya yule mwalimu. Yule mwalimu siku moja anakuja na karatasi mbele ya wanafunzi wake, akaja na karatasi. Katika ile karatasi, karatasi jeupe, kwa katika ile karatasi kulikuwa tundu ndogo sana nyeusi. Akauliza wanafunzi wake wote kwa jumla, akamwanza moja baada ya moja, waona nini katika hii karatasi? Akaanza wa kwanza akasema, tundu nyeusi. Wa pili tundu nyeusi, wa tatu, wote tundu nyeusi, tundu nyeusi, wote.
Shekhe wao ama mwalimu wao akamwambia, yani nyinyi karatasi nzima hamujaona chochote isipokuwa tundu nyeusi, hamukuona weupe wa hii karatasi. Na katika visa vyenye kuwa na mazingatio, nikimalizia khutba, Isa alayhi salam, siku moja Isa alayhi salam alikuwa akitoka na wafuasi zake au wanafunzi wake wakienda kutembea. Isa bin Maryam kwenye njia walipitia, wakampata mbwa tayari amekusha fariki, mbwa anafura, mbwa anatoa harufu mbaya, mbwa manake kila ukimwona hutamani kumwangalia mara pili, ametoa vidudu vidudu. Walipofika hapo, wale wanafunzi moja baada moja akisifu mbwa kwa sifa mbaya. O, tizama harufu mbaya, wanafunga pua, tizama anafura vibaya, anatoa vidudu, sijui anakuwa nini, na hii sababu ndo mbwa iliharamishwa, sijui nini na nini na nini. Kila mmoja anasifu mbwa kwa sifa mbaya. Lakini Saidina Isa alayhi salam akasema wama bayadhu asnaniha, akasema nyinyi mnaona mabaya, mbona hamjazungumzia mazuri, meno yake meupe? Mbona hamjazungumzia meno yake meupe mazuri? Hii yaonesha kama sifa mwanadamu huwa anaangalia mabaya kila siku. La taghdab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an, wal kadhimina al-ghaidha wal afina ninasi wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisal muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim fastaghfiruhu.